La santé publique, hygiène et prévoyance sociale d'ici Kivu, bienvenue chez nous. Nous disons à tout le monde qui a pu trouver son temps de venir écouter ce que ou le message de son Excellence, Monsieur le ministre. Nous disons à chacun, bienvenue chez nous. En tant que porte-parole, j'estime que le président de la société civile ou coordinateur a déjà prononcé nos réclamations pour lesquelles nous ne sommes pas encore fatigués de continuer à plaider, à chercher des solutions auprès de son Excellence, Monsieur le ministre. En ajoutant sur ces réclamations, nous pouvons également citer par rapport à la bancarisation des infirmiers, puisque on a trouvé aussi que c'est dans cette province seulement où il ne reste que des gens qui touchent par les mains des autres, alors qu'ailleurs, on a presque fini avec cette politique. À part ça, nous n'allons pas tirer la parole, nous allons seulement inviter à tout le monde de pouvoir garder le silence pour écouter le message que son Excellence est venu nous donner, puisque c'est pour ça que nous sommes là. Nous lui disons que ce n'est pas tout le monde, ce n'est pas tout infirmier qui est venu ici, puisque vous savez, la corde que nous avons au cou ne nous permet pas de quitter tous les services, mais nous sommes au-delà des 2400 infirmiers pénalisés par rapport à ces impayements. Pour les uns, 9 mois déjà, pour les autres, 19 mois déjà. Donc, nous sommes nombreux. Voilà pourquoi nous pouvons vraiment vous inviter à pouvoir vous impliquer pour trouver la solution à nos réclamations. Faute de quoi, vraiment, vous allez nous retrouver peut-être dans la malnutrition sévère. C'est à ce mot que nous disons encore une fois de plus, bienvenue et bonne écoute à tout le monde.
Juu peut-être wanasikia tuko ministre na mimi niko mganga mwenzenu. Mie naye nililala magarde saki mwe muko na zilala. Nilikesha nawaza kuko mumwebe nilitumika nabo. Na sie kwanza tulitumika kumapori sana. Tulitumika kumapori tukakia na zogea na tulitumika ma condition ya nguvu parce que en longtemps que tutumikaka kwa réseau kwa courant, il fallait quelquefois utiliser téléphone comme torche. Tulievolue tukiapata kamwangaza tunakuwa kwa hospitali ya MSF Baraka. Sijui ilikuwa fama chirurgie pale be banajua wanayua. J'opérais au minimum par jour 12 malades. No banayua bananiua bien. Donc na mie niko damu yenu. Na mie niko magumu yenu. Na mimi nawaza depuis ma gouvernement zinapitaka ningeweza kuwa ministre wa kwanza wa santé mwenye anapenda ongee na baganga. Sasa na hii habari ya baganga ya système ya santé yetu ya Kongo naiua juu mie mbele ya kuwa ministre nilikuwa médecin chef de zone. Donc nayua wapi kwenye kulikuwa problème na wapi kwenye tutaifungulia. Mais acha nibaeleweshe kitu kimoja. Muko représenter bandugu ba collaborateur tu infirmier na masyndicat. Ni mzuri sana mnachagula masyndicat, mchagule batabatetea. Sababu gani mimi nasema hivi? Tous ces problèmes yenye muliénumérer pale, Sisemi syndicat iko leo, haiko hata bambele yabo hapa na banyuma ndio benye baliingiza tuingia mwi problème. Problème ilianza wapi? Tuanze question ya prime de risque. Mu concernant prime de risque, muko mweli 4 catégories kwa wetu ba infirmier. Sababu gani? 1, kuko ba infirmier banapata prime de risque kujina yabo ku banki. Kuko ba infirmier banapata prime de risque kujina yabo mu mikono, paiement manuel. Kuko ba infirmier banapata prime de risque mu mikono kujina ya batu benye baishaka kufa na batumikaki tena. Kuko ba infirmier benye balikuwa napataka makuta kujina ya baisha kufa na batumikaki, wakati balibancariser watu kaenda ku banque, ile makuta majina yao ikapotea. Ndio vile dizo ndio 4 catégories yenye tuko nayo, si ndio vile tu kila mtu aelewe wapi kwenye professeur inasataka kila mtu aelewe wapi kwenye tulipatia problème juu tuye gisi ya kucorriger. Wakati yenyewe maproblème ilikuwa, wakati ya mbele ilikuwa kali, makuta ilikuwa na kuyaka inafikia ku niveau ya Bukavu, banajikuta ili makuta batu bakulipiwa be majina yabo iko bangali envie bangali mukazi ni badogo. Qu'est-ce qu'il fallait faire? Ile wakati bakadiskitaka, sisi tungatumika pamoja na mwe, bakasema hapana, kumbe hii makuta ianze pewa bale ba infirmier benye beko mukazi au lieu ya kusema faire reversement au niveau central. Makuta sasa ikaanza pewa mu mazones, banachakula watu bale beko wanatumika banapewa ule makuta irudie. Bandugu yetu, bababa yetu, badogo yetu, bakubwa yetu, bamama yetu, ba infirmier bakaambiliwa na syndicat yabo que non, tulombe batu yote baende wapi? Kubanki. Wakati balilomba watu baende kubanki, habakuyua kama kuko benye banapokeaka makuta ya bebaishaka kufa. Mwefata mzuri. Na wakati balifanyaka mamarches, mnajua ndugu yangu, marche ilifanyika Uvira, ilifanyika Bukavu, kulomba babancariser ba infirmier. Sa marche zinafanyika babancariser ba infirmier, bakatite basi baba bancariser batie kubanki. Bakakamata palier ya kwanza, bakatoa batu, bakabeba kubanki. Kubeba kubanki c'est comment? Ni gouvernement inatoa malisting ya paie, inapeleka kule kubanki, ndio banabalinye. Sasa wakati de banki leta kubanki ile malisting, unajikuta weye ulikuwa potaka, ulikuwa pataka makuta ya mwenye akuwaki tena. Sasa yenye wewe unaenda kule kubanki ujiprésenter, banakuta kule kuko ndio jina ya ule mtu mwenye atumikaki. Mnanielewa mzuri? Ikaonekana tena bandugu yetu bale balikuwa patele makuta, makuta ikafanya nini? Ikakatika. Na ndio bale ba 18 mois wanasema walikuwa pata franga ikakatika. Sijui kama mko ananielewa mzuri. Wakati batu bakalalamika, mimi nilikuwa ningali kuzone ile wakati bakalalamika. Na wakati yenye Mungu alitusaidia. Unasikia? Wakati Mungu alitusaidia tukakuwa nommé comme ministre. Tukasema hapana, hii matatizo tunayote yaanzia hapa. Tulikuya hapa. Tulifikaka na mheshimiwa gouverneur, eh? Si mnamjua mheshimiwa gouverneur wetu ni nani? Jean-Jacques Purusi. Ule mtu tumpige kwa mikono si infirmier. Kazi alifanya. Ule mtu ni wa kushukuru sana. Unapata mzuri. Ule mheshimiwa gouverneur Jean-Jacques Purusi Sadiki ni wa kushukuru sana. Wakati tunafika hapa naye tulikuta kitambala ya wenzetu ba infirmier pale. Unakumbuka? Banamuonesha gisi ba infirmier Uvira banateseka. Banateseka juu ya nini? Makuta bako vya bapokei na vingine makuta kwa tumikishiwa ovyo. Sawa? Akaniambia tufuatilie.
Gouvernorat ililipiaka ba infirmier ma délégation ko deux fois Bukavu, kama babambiaki kubalipia ticket na kubalalisha, kubakulisha juu ya kwenda tetea problème ya ba infirmier. Mungu tuko mko na nywana, nilisema il faut benzetu kwa watia restitution kisi inaendaka. Wakati tulifika kuonekana hapana, watu wa mingi banalia, bandugu yetu banalia juu balikuwa kwa ile maliste bakabatoa, sijui vile abakuwatoa me banki kakata. Tukafanya nini sisi sasa? Gouvernement provincial yenye inaongozewa na mheshimiwa Profesa Jean-Jacques Purusi, tukaandika barua mabanki yote, mutuambie ile makuta ya bale batu benye bashaka kufa, benye bakakipokea ile makuta iko wapi na inaendaka wapi. Réunion ilikuwa mu cabinet, mu ministère yako. Tukaanza na nani, gérant wa banki Equity, nikamwambia tuletee majina yote ya santé niko pale kwako ye batu bapokeaki. Gérant wa Equity akatuletea après pression, akatuletea 1600, ilikuwa autour ya ma 1000, 1700 quelque chose, 1730 huko majina yenye baliletaka. Sale majina ilifika, maana njo makuta ilikuwa na kuyaka banazireverse tena mu Kinshasa, parce que ikifa 3 mois bakizi kamata banazirudisha. Tukamwandikiaka barua asiwahi kurudisha tena ile makuta, turemplace bale batu. Tukaremplace 1680. Ile 1680 no tukaituma ku division ya santé. Division ya santé ikaituma ku ma zone de santé. Ma zone de santé bakazigabula kwambia batie majina selon règle, selon ordre d'engagement. Unafuata mzuri, selon ya kuwa engagé mbele. Ile majina ikakuya bela kwa commission Bukavu mwa kwanza ule pale. Amukuona ile majina batu Uvira. Est-ce que mlikiaka ambia benzeni yote? C'est ça ndio problème. Bakaenda kule Bukavu kufre zetu za gouvernorat, baende bacheke kama kweli ile travail iko na nafanyika. Ile majina tukaandika, tukaandikia OD national. Mkubwa gouverneur ambaye kumshukuru, nikampelekea ile rapport, mkubwa akaisinye, tukaitumana Kinshasa. Wakati tulitumana ile rapport Kinshasa, balikuwa na tupromettre mamwezi wa tatu wa ine il y aura quand même des solutions juu ya kuremplacer bale basha kufa mabanki, baba remplacer na bale wenye balituza proposer pour que ikuwe remplacement définitif yabo. Maana sio tena kujina babate majina yabo ndio aingie mu liste trésor public na baanze pokea kubanki. Mnanielewa mzuri? Vita ikakia tokea mopeke murapte tokea, vitu yote vilishimama. Sio mtu anielewa, vilishimama. Mais iko saa mimi natakuwa na kasusi tu, iko saa vitu tulikuwa nafanya na mpaka hivi iko saa mlikuwa na yua. Alors tukamaliza ile point moya, tukamaliza bale dossier yabo iko. Tulianza tena réactiver hapo kwa amani na ukia kidogo kwetu, tukaanza réactiver. Kukakuwa problème ya pili ya délégation ilikuwa akasema tutagusia kesho ba fictif Uvira, parce que Uvira tulifika même kusanctionner AG na batu juu ya kesho ya manani hapa ya majina juu hapa Uvira. Kukakuya question ya wale bapili benye balibakiaka beko bapokea majina, wale wa maboko banki balibakia bapili. Tukasema muko mote catégorie mwale nabo, muko benye beko maboko banki juu jina zabo ndio ziko zinakuya, na kuko benye beko maboko banki parce que banapataka makuta bale bashafa nini basha. Sijui kama muko mnanielewa, mnanielewa mzuri. Mena nini ilifata wakati makuta yenu mnaipata kaya makuta inakuyaka ku banque centrale mu compte ya ODP, sawa, OD provincial.
Kisha yeye apokea makuta yote ya leta, njo anaanza kabulia santé zenu hizi, ingine mabureau zenu hizi, pengine zenu hizi. Vita ikaingia Bukavu, makuta ikaacha mulio kama gouvernement kama banki Bukavu, donc makuta ingepata kufanya nini? Kukuya juu ingefikia wapi? Munanielewa? Jua ni ile neuf mois kwa nasema ilifika, si kila mtu anaelewa ingefikia wapi. Mena wakati na tunakuwa hapa tukaanza hiyo démarche, wakati syndicat ilianza bakatuandikia barua, oh, tunataka fanya grève. Mimi nikamwambia ndugu yangu, fasi ya mganga haiko kwa barabara, fasi ya muganga sie wote tulilapa. Mnanielewa ndugu? Sie tulilapa kulinda uhai wa mtu, hatuwezi kata kwenda kwa hospitali, hapana. Mukuye tuongee, sababu na mkate kwenda kukazi, mwisho tutafikia kuongea. Mukuye tuongee, tuye problème ni nini na nini tutaitatua kwa pamoja. Tukashukuru sana syndicat yenu yenye ilikuwa accompagner société civile, sababu balisikia ushauri, japokuwa nayo kama na mwe kwe kumgongo mlikuwa basema bimoya bimoya, lakini hiyo kitu napo ifo kubashukuru sababu balibaapaiser pour que tuongee. Tukaanza maréunion nabo mu bureau yangu, kwa maréunion ya mingi zaidi ya sita, na kila réunion tulikuwa naita ku ministère national ya santé, tunaita ku secrétariat général, tunaita ku mabudget nafasi yote, banatuambia bifo kufanya, muandike hivi pale pale, tunaandika tunapelekea gouverneur wetu. Hakukuwa na lala, mkimfikia tu baba infirmier baba ganga pale pale biko batémoin anasigner, tunasukuma Kinshasa pale pale anasigner, ndio mutulizane, vitu vitaenda mezika polepole. Na mpaka gisi Mungu alisaidia ODP akakuya, tukaitaka tena syndicat yetu na société civile. Ewana, tunapata mulango nafunga kidogo, kunaonekana kwanza tunaendelea maplaidoyer imekungana, kunaonekana pesa kwanza ya mwezi ya janvier yenye ilianza, kisha tunajua kama par rapport kazi mlifanya iko ile njo, mais le problème c'était quoi? Tu comprendre magumu tulipita na sie kwetu, tukasema hapana, bandugu yangu, hii ni mulango, parce que sie tuko mu situation iko un peu particulière. Il a fallu ule mama wa ODP akuye, tukaanza leo macourses ku banki pour que tutafute banque moya hapa yenye comme banque centrale eske installée hapa, yenye tutafungula mo guichet ya banque centrale. Mungu alifata mzuri. Heureusement macontact na bakubwa Kinshasa bakatusaidia, bakapata guichet ku banki moya hapa. Sitabaambia saa hii, mutayua tu ndio franga yenu. Ile guichet bakarégler ikaitiki na déjà baka verser mbe balifanya kusia mwezi wa kwanza. Mnanielewa? Hii ni habari venye banapataka mapoko banque mikono belikuwa majina yabo na bale ile nusu yenye napataka majina bebashaka fariki. Tuelewane kwanza mzuri. Bandugu, tuelewane kwanza mzuri. Alors, bie bikafata ni haya. Saa hii kuko mapromesses ye tuko nayo juu ya kulipa ile maarriérés, na ndio vyenye tuko sasa tunafuatilia gisi ile mwezi ingine wa kenda wa muna wa pili mpaka hivi koma nazo wazifanye nini basi mwangi. Mais tuna imani kwanza kama bakilipa hii mwezi wa kenda zinapaswa kuwa na mwezi.